Itajibiwa. Na ikiwa wewe una swali na unaisikia sauti hii, maswali yetu tutajibu hapa hapa. Tutakupa maiki na swali lako litajibiwa. Mungu awabariki mtumishi wa Mungu anapokuja.
Ninawasalimu jioni ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tupungiane mkono namna hii watu wa Lusahunga.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Ni jioni nzuri ambapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametujalia neema yake kubwa ya kwamba tuko salama na amani hapa Lusahunga. Tunaendelea na harakati za kutafuta riziki ya kila siku, kila mmoja katika saiti yake. Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu. Niwaambie tu ya kwamba dunia hii imejaa mambo mengi, ajali nyingi, magonjwa mengi. Unapoiona siku umeianza na jua linaenda kuzama ukiwa salama na amani, unakimbia huko na kule, una sababu ya kumshukuru Mungu ukisema asante Mungu.
Amina.
Wengi katika harakati za kutafuta riziki wanaagana na familia zao, nimeenda kutafuta, lakini kwa bahati mbaya inarudi taarifa nyingine, amepata ajali, ni mahututi hospitali au amefariki. Kwa hiyo unapoona una pumzi, unapumua huko vizuri, Daudi akiandika katika Zaburi ya 150 anasema haleluya, msifuni Bwana, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya.
Amina.
Kwamba unapoona una pumzi inaingia na kutoka, hebu ukisikia jina la Bwana inainuliwa, msifu Bwana. Si kwa uwezo wako, si kwa ujanja wangu, ni kwa rehema zake Maulana ya kwamba anatunusuru na mengi.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndiyo maana mtangulizi wa kipindi cha kwanza amesema Mungu pia anatutaka tuwe na afya njema ili tufanikiwe katika mambo yetu yote. Mtaji wetu mkubwa ni afya njema, na afya njema iko mikononi mwa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Nikwambie ya kwamba pale nyumbani hata kama mtoto amechemka, huwezi kuwa na nafasi ya kwenda kijiweni kutafuta hela. Afya ni mtaji katika maisha yetu.
Amen.
Mungu anatutaka tunapokuwa na afya njema pia tuitumie kusikia mapenzi ya Mungu. Tupo hapa kwa ajili ya habari njema, mkutano wa neno la Mungu, mkutano wa wokovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwakaribishe wakubwa kwa wadogo mnaosikia sauti hizi ya kwamba habari njema za huyu Mungu anayetunusuru na mambo mengi, huyu Mungu anayetubariki mkate wa kila siku, anahitaji azungumze na sisi wana Lusahunga. Je, uko tayari kutenga muda hata kidogo ili usikie mawili matatu katika neno la Bwana? Ndiyo, kwa kuwa Bwana atakujalia afya na muda, hebu utumie pamoja nasi kujifunza maneno ya Mungu.
Amen.
Kumekuwa na mikutano mingi umeisikia ikienda kwa ajili ya mikutano ya neno la Mungu, lakini nataka nikwambie, wakati fulani tumekuwa hatuelewi vizuri. Kuna mikutano inaweza ikaitwa ya neno la Mungu, lakini ukifika katika mikutano ile neno la Mungu linasoma kwa 1% na 99% ni maneno ya mhubiri, jambo ambalo sio sahihi. Ngoja niwaambie, tunaposema neno la Mungu tunamaanisha kitabu hiki kinachoitwa Biblia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwamba ni mkutano wa Injili, mkutano wa neno la Mungu. Kinachoshughulika kwenye hiyo mikutano ni kitabu hiki, wala sio maneno ya yule aliyepewa dhamana kuhubiri.
Amen.
Lakini muda mwingi unaweza ukashangaa, nikatumia aya tatu ndani ya saa moja au masaa mawili, maneno yangu yakawa ni mengi. Sio sawa. Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, hivyo kinatakiwa aya ifafanuliwe na aya, nabii afafanue aya ya nabii mwingine. Hiyo ndiyo kanuni ya neno la Mungu. Na vipo vitabu vingi duniani na hakuna kitabu ambacho hakina miiko yake na masharti yake. Kila kitabu kina utangulizi wake ambapo wanakuelekeza maudhui ya kitabu na masharti ya kitabu. Lakini bahati mbaya, watumiaji wa kitabu hii Biblia walio wengi hawana muda wa kuangalia utangulizi wa Biblia, kukagua miiko ya Biblia ambayo imo ndani yake. Tunakimbia kutafuta aya zake, lakini umeshajua masharti ya hiki kitabu, miiko yake ikoje? Kwa kuwa leo tunafungua mikutano hii na tutatumia kitabu hiki, hebu tueleze kwanza yaliyomo kwenye hiki kitabu, masharti yake, tusije tukaenenda kama wenyewe wanavyoenenda kwa kukosea. Kitabu hiki Wengi wamesema ni kitabu kisichoaminika. Tena wale ambao hawajapata bahati ya kuwa Wakristo wamekibeza mno, wakisema kama ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, tuonyesheni aya hata moja ndani ya hicho kitabu inayotangaza kwamba hii Biblia ni kitabu cha Mungu. Na kiukweli ndani ya aya zake hamna aya inayosema Biblia. Lazima sasa sisi tunapokitumia kitabu hiki tujue ni kwa nini kiko hivyo, ndani yake ukutani na neno Biblia. Biblia unaikuta hapa juu na kwenye utangulizi wake ukurasa wa kwanza pale ndipo unakuta Biblia imeandikwa pale. Biblia hata kwa asili ya Kiswahili sio neno la Kiswahili la Waswahili, ni neno ambalo limetoholewa kwa Waingereza kwa lugha ya kikoloni ambao wao wanaita Bible. Lakini na hawa wakoloni Waingereza, wazungu wanaotumia Kiingereza hiki, neno Bible sio neno la asili yao, wamelitohoa kwa lugha ya Kiyunani Biblos. Wayunani ndio neno la asili yao Biblos, na maana ya Biblos kwa Wayunani kwa asili yao ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo hii Biblia ni mkusanyiko wa maandiko matakatifu yaliyokusanywa yakawekwa ndani, ule mkusanyiko unaitwa Biblia. Na hivyo ndani ya kitabu hiki utakuta aya zinazozungumzia maandiko matakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu hiyo Biblia hii ime sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa vitabu vya Agano la Kale, hiyo elewa. Sehemu ya pili inaitwa vitabu vya Agano Jipya, hiyo ielewe. Na kwa mjumuisho wa makundi hayo mawili ya vitabu vya Agano la Kale ambayo ina vitabu 39 na vitabu vya Agano Jipya ni vitabu 27, jumla yake vikiunganishwa ni vitabu vya maandiko matakatifu 66. Bwana asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo maandiko matakatifu, vitabu 66. Kwa hiyo ukikutana na kitabu kina maneno ya Mwenyezi Mungu yako pungufu ya 66, hiyo haina sifa ya kuitwa Biblia. Tuko pamoja? Kwa kuwa ndivyo Bwana ilivyompendeza ya kwamba hawa waandishi waliojumuisha maandiko matakatifu 66 ndiyo ambayo yamepewa dhamana ya kuitwa maandiko matakatifu, Biblia takatifu, ambayo tunapaswa ituongoze, ituelekeze mapenzi ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa kwa kuwa Biblia hii imeundwa na makundi mawili ya vitabu vya Agano la Kale vikiitwa vitabu vya Agano la Kale navyo ni 39 na vya Agano Jipya vikiwa ni vitabu 27. Pia katika vitabu vya Agano la Kale vimegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza ni vitabu vya sheria. Vitabu vya sheria navyo ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Kumbukumbu la Torati, kuna kitabu cha Hesabu. Hivi ni vitabu vya kundi la kwanza, vitabu vya sheria. Kundi la pili ni vitabu vinaitwa vitabu vya historia ya wana wa Israeli, na kundi hili linaanza na kitabu kwenye kundi la vitabu vya historia ya wana wa Israeli ni vitabu 12. Vitabu 12. Kitabu cha kwanza kinaanza na Joshua, kitabu cha pili kinaenda na Waamuzi, kitabu cha tatu kinaenda na Ruthu. Niko kwenye kundi la pili kwenye vitabu vya Agano la Kale. Baada ya Ruthu unaenda Samueli wa kwanza, na baada ya Samueli wa kwanza unaenda Samueli wa pili, kisha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili. Ukitoka hapo unaenda Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili. Baada ya Mambo ya Nyakati wa pili unaenda kitabu cha Ezra, na ukitoka Ezra unaenda Nehemia. Baada ya Nehemia unaenda Esta. Hivi ni vitabu 12, historia ya wana wa Israeli, kundi la pili. Kundi la tatu ni kundi la vitabu vinaitwa tenzi za rohoni au zaburi au mashairi. Hili nalo ni kundi la tatu katika kundi lile la Agano la Kale, na lina vitabu vitano, linaundwa na vitabu vitano. Moja ni Ayubu, mbili ni Zaburi, tatu Mithali, nne Mhubiri, tano Wimbo Ulio Bora. Hiki ni kundi tenzi za rohoni au mashairi, kundi la tatu. Kundi la nne ni kundi la manabii wakubwa. Kwenye vitabu vya Agano la Kale, manabii wakubwa wanaanza na nabii Isaya, kisha anafuata Yeremia, Kisha anafuata nabii Ezekiel, Maombolezo. Yeremia ameandika vitabu viwili, kitabu cha Yeremia na Maombolezo, na kisha kitabu cha Ezekieli, na mwisho ni kitabu cha Danieli. Hili ni kundi la tano la manabii wakubwa ambao lina vitabu vitano. Kundi la mwisho la Agano la Kale ni kundi la manabii wadogo wadogo, nao wako 12. Anaanza Hosea, kisha anafuata Amosi, kisha anafuata Yoeli, Obadia. Baada ya Obadia anafuata Yona, na baada ya Yona anafuata nabii Mika. Baada ya Mika anaingia Nahumu, baada ya Nahumu Habakuki, baada ya Habakuki Sefania, baada ya Sefania Hagai. Akitoka Hagai anaingia Zekaria, na baada ya Zekaria anafuata nabii wa mwisho, nabii Malaki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kundi la manabii wadogo 12. Na Malaki anahitimisha vitabu vinavyopatikana katika kundi la kwanza la vitabu vya Agano la Kale. Mwanzo hadi Malaki umefunga kundi la vitabu vya Agano la Kale. Bwana asifiwe.
Amina.
Agano Jipya nalo linaundwa na makundi manne. Agano Jipya, kundi la kwanza ni kundi la Injili, na hizi Injili ziko Injili nne: Injili ya Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Luka na Injili ya Yohana. Hili ni kundi la kwanza. Injili ziko nne. Panafuata kundi la historia ya kanisa. Historia ya kanisa ni kitabu kimoja, kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya Matendo ya Mitume tunafuata kundi jingine, kundi la nyaraka au barua za mitume. Hili kundi lina nyaraka 21. Ni muhimu sana tuielewe Biblia tunapoitumia na makundi yake yote. Nyaraka ziko 21. Kati ya nyaraka 21, nyaraka 14 zimeandikwa na Paulo, nyaraka 7 zimeandikwa na mtume wengine. Nyaraka 7 na nyaraka 14 za Paulo ziko kama ifuatavyo: Warumi, waraka wa kwanza; 2 ni Wakorintho wa kwanza, na Wakorintho wa pili ni watatu. Inafuata Wagalatia. Baada ya Wagalatia inafuata Waefeso. Ikitoka Waefeso inaingia Wafilipi. Baada ya Wafilipi inafuata Wakolosai. Toka Wakolosai inaingia barua ya kwanza kwa Wathesalonike, kisha inafuata barua ya pili kwa Wathesalonike, na baada ya hapo inafuata barua ya kwanza kwa Timotheo na inafuata barua ya pili kwa Timotheo. Baada ya hapo inafuata barua kwa Tito. Akitoka Tito inafuata barua kwa Filimoni. Baada ya Filimoni inafuata barua kwa Waebrania. Hizi ziko 14, mwandishi wake ni Mtume Paulo. 7 zinazoongezeka ili zimalize kundi la nyaraka 21, inafuata barua ya Yakobo kwa watu wote, kisha Petro, barua ya kwanza ya Petro kwa watu wote na barua ya pili ya Petro kwa watu wote. Kisha inafuata Yohana aliyeandika barua tatu au nyaraka tatu, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana na waraka wa tatu wa Yohana. Baada ya nyaraka za Yohana panafuata barua ya Yuda, waraka wa Yuda, na baada ya Yuda panafuata kundi la mwisho la nne kwenye vitabu vya Agano Jipya. Hii ni kundi ya kitabu cha Ufunuo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo makundi ya vitabu vinavyounda Agano Jipya. Na kwa sababu hiyo, kwa nini ni muhimu tuyataje haya mambo? Ili wanaosoma kitabu hiki waelewe, watofautishe vitabu vingine vya neno la Mungu, wasiviite Biblia. Biblia yenyewe imeundwa na makundi haya mawili, ambayo haya makundi mawili yanatengeneza jumla ya vitabu 66. Hata ukikuta kale ka kipande kadogo kameandikwa Agano Jipya, kale hakaitwaji Biblia wala hakajawahi kuandikwa juu yake Biblia, kameandikwa Agano Jipya. Ili iwe Biblia ni Agano Jipya kujumulisha Agano la Kale. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tumeielewa Biblia namna ilivyo, tusikie miiko yake kwa anayetaka kutumia kitabu hiki, masharti yake. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu, miiko yake. Msomaji, nenda tuanze na barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo 3:16, barua ya kwanza.
Iko
Timotheo wa kwanza 3:16.
16
Ndiyo, Timotheo wa kwanza 3:16.
neno linasema
Aha.
16 neno linasema,
Ndiyo. Timotheo wa kwanza 3:16.
na bila shaka
Nenda Timotheo wa pili 3:16.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho
lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao,
na kwa kuwaonya watu nini?
makosa yao, makosa yao, na kwa kuwaadibisha katika haki,
Rudia, kuwaonya watu nini? Ndiyo, twende. Na kuwaadibisha katika haki. Aha.
ili mtu wa Mungu awe kamili,
Ili mtu wa Mungu awe kamili,
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amekamilishwa, ili apate kutenda kila tendo jema. Mtu wa Mungu wewe leo unayenisikiliza, ili uwe kamili, ukamilishwe katika mapenzi ya Mungu, tumeambiwa kila andiko lenye pumzi ya Mungu yafaa ulitumie likuadibishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila andiko lililoko, lakini bahati mbaya leo kuna baadhi ya wafundishaji wanasema ati ndani ya haya maandiko kuna baadhi ya maandiko yaliisha, yalipitwa na wakati, yaliishia msalabani, jambo ambalo huyu mwalimu anakuwa hajui miiko ya kitabu. Kitabu kimesema kila andiko lililoko humu lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na ili wewe mtu wa Mungu ukamilishwe katika haki, lazima ukamilishwe na kila aya iliyoko humu kwa makundi yake yote. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, Mithali 30 aya ya 5.
Nipo mwalimu. Mithali.
Kitabu cha Mithali, kitabu ambacho kinapatikana kwenye kundi la tenzi za rohoni au mashairi. Biblia inajisapoti yenyewe. Nyaraka zimetuambia kila andiko lililoko humu lafaa kwa mafundisho, litukamilishe kwa ajili ya uzima wa milele. Twende kwenye tenzi za rohoni, kitabu cha Mithali sura ya 30 aya ya 5, tusikie nayo inatuambiaje.
Kila neno la Mungu limehakikishwa,
Kila neno la Mungu lililoko humu limefanyaje?
limehakikishwa.
Limehakikishwa. Ndio,
Yeye ni ngao yao wamwaminio.
yeye ni ngao yao waaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno katika haya maneno yake,
asije akakulaumu
asije akakulaumu Mwenyezi Mungu.
ukaonekana u mwongo.
Ukaone, usiongeze, utaonekana ni mwongo. Wala amesema lisiongezwe, lilivyo katika vitabu 66 limehakikishwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaosema kuna yaliyoondolewa ni waongo, wanahitaji neno lisiwakamilishe katika haki. Usiongeze. Maliza msomaji,
Asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
fungu la ngapi hiyo?
6.
Asante msomaji.
Amen.
Usiongeze, limehakikishwa. Yaani Mungu alipochagua kwamba lione vitabu 66 limehakikishwa. Usiongeze wala usipunguze. Ufunuo 22:18. Sasa ikiwa mbona leo tunaona watu wanaamua kupunguza, wanasema haya hayamo, haya yalishaisha, wengine wanaongeza ya kwao. Nini Biblia inasemaje? Tuko kwenye miiko ya kitabu hiki na masharti ya hiki kitabu. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya 18 na 19.
Namshuhudia kila mtu
Yohana naye anasema yale ambayo yameandikwa na tenzi za rohoni yaliyoandikwa katika waraka wa Timotheo juu ya hili neno la Mungu, Yohana anasema namshuhudia kila mtu
ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki,
anayesikia maneno ya unabii wa kitabu hiki,
mtu yeyote akiyaongeza,
mtu yeyote akiyaongeza.
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Ati
Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
unaona miiko ya hiki kitabu na hatari yake. Mtu yeyote akiongeza ya kwake, Mungu atamuongezea mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki.
Na mtu yeyote akiondoa lolote
Na mtu yeyote akiondoa lolote, akikudanganya, haya yaliishia msalabani, hayo hayumo wakati yako humo.
katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu
Tupe habari, Mungu atafanyaje?
atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki.
Bahati mbaya sana, wahubiri wenzangu, wapo wengi watafanya kazi ya Mungu kwa kuwa hawakuzingatia miiko ya hiki kitabu. Fainali ni saa itakapofika ya kuingia ule mji mtakatifu, wengi watazuiliwa kwa sababu wataambiwa ulikuwa unaongeza maneno katika maneno na ulikuwa ukipunguza maneno katika maneno haya. Na hii imesema anayepunguza Mungu naye hashughuliki naye sasa hivi. Naweza nikafundisha Situmii neno kwa sababu ninavyoelekeza. Fainali ni kuingia ule mji. Anasema nilishaondoa sehemu yako katika mji, wewe sehemu yako haiko huku, iko kule kwenye jehanamu ya moto. Ndiyo maana kuna haja wale tunaotumia hiki kitabu tufuate miiko iliyoko humu, usiongeze wala usipunguze. Ukiongeza utaongezewa mapigo, ukipunguza sehemu yako kwenye ule mji mtakatifu, Mungu ashughulike wewe sasa, anakuondolea nafasi yako. Maana yake hutaingia, pamoja na kwamba ulihubiri wengi alafu ukapata waumini wengi, ila ulikosea masharti ya kitabu. Ni hatari sana. Mungu atusaidie.
Amen.
Sisi tunakusudia hatutaongeza wala kupunguza, ila Biblia yenyewe katika mzunguko wa vitabu vyake vyote itajieleza, itajifafanua na itawapatia majibu wale wote watakaoulizwa maswali kuhusu habari za neno lililoko humu. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, Timotheo wa pili 2:14.
Iko Timotheo wa pili 2:14.
Ndiyo.
2:14 neno linasema, uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu wasiwe na mashindano ya maneno
Aha. Ndiyo. Ehe. Neno la Bwana linasema niwakumbushe mambo hayo tena machoni pa Mungu, kusiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida juu ya hiki kitabu,
ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao.
bali yatawaharibu wasikiao. Nenda.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Aha. Ehe. Aha. Ndio.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
Sikia, baadhi ya miko ya kitabu hiki kwa mtendakazi anayetumia kitabu hiki anasema jitahidi kujionyesha kuwa wewe ni mtendakazi unaokubaliwa na Mungu ukitumia kwa halali neno hilo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa hii ni miiko ya kitabu, hatuwezi tukaingia kufunua kurasa zake, hatujajua maudhui, masharti ya kitabu, miiko ya kitabu, ili twende sawasawa. Vinginevyo tunaweza tukahubiri tukapata wafuasi, makanisa yakajaa, lakini fainali ni kuingia mbinguni. Wengi watalalamika, Bwana, mbona nilihubiri sana, mbona tuliimba sana? Anasema siwajui, kwa kuwa hamkuzingatia maneno, mliondoa na kuongeza, niliondoa nafasi zenu katika mji mtakatifu. Itakuwa ni maombolezo. Ndio maana tuelezane mapema, wao tunaenda mbinguni, hiki kitabu tukielewe na miiko yake na masharti yake, tuitumie kwa uhalali, kwa utukufu wa jina la Bwana. Haleluya.
Amina.
Mikutano hii itakuwa yenye faida kubwa sana.
Amen.
Tunapoenda kumalizia, msomaji, nenda Timotheo wa kwanza 6 aya ya 3. Hizi ni aya mbalimbali zikizunguka ndani ya hiyo Biblia kuonyesha maudhui, namna Mungu anataka kuitumika Biblia kwa maadili mema. Bwana asifiwe.
Amen.
Timotheo wa kwanza 6 aya ya 3.
Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote
Ndiyo. Mtu awaye yote
akifundisha elimu nyingine,
akifundisha elimu nyingine,
wala hayakubali maneno yenye uzima
wakati fulani anapinga na kukanusha maneno yaliyoko humu, maneno yenye uzima
ya Bwana wetu Yesu Kristo,
ambayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo.
wala mafundisho yapatanayo na utauwa.
Anapinga hata mafundisho mengine yanayopatana na utauwa kwenye kitabu hiki ambacho tumeambiwa kila andiko lililoko humu lafaa kwa mafundisho, ili lituadibishe, litukamilishe katika haki, tufikie nafasi ya kuokolewa. Mtu yeyote, na leo kuna wengi wanajivuna, wanawekea jeuri neno hili. Usio wewe unayesikia jioni ya leo, tunakuombea katika juma hili moyo wako ulainike. Hata kama ulikuwa na mashaka nacho, kaa chini, kitabu kikueleze, ni kwa faida ya wokovu. Bwana asifiwe.
Amina.
Malizia msomaji.
Amejivuna
Mtu anakuwa amejivuna, anakuwa hajui neno lolote, hata kama angekuwa ni ana PhD, kwamba ni askofu, kwamba ni mchungaji, akishaenda tofauti na hapo, amejivuna, hajui chochote.
wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwaza habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda na ugomvi na matukano.
Bara na wazimu. Asante msomaji.
Amen.
Hebu nenda Waefeso 5:15. Waefeso 5:15. Leo tunazunguka tuangalie kitabu chenyewe kijieleze namna kilivyo, namna ambavyo masharti yake yanapasa yao kwa wanaotamani kukitumia kitabu hiki. Wale waliokuwa wanaanza kuona mashaka ni kwa sababu walikuwa hawajajifunza maudhui ya kitabu hiki. Ni kitabu cha vitabu, kitabu ambacho kimedumu kuliko kitabu kingine chochote. Hakiwezi kulinganishwa na kitabu kingine chochote. Waefeso 5:15.
Basi Angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
Basi Angalieni sana ndugu zanguni mnaotumia kitabu hiki na wale ambao hamjapata bahati ya kukitumia, angalieni sana jinsi mnavyoenenda.
si kama watu wasio na hekima,
Msiwe kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima.
bali kama watu wenye hekima.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio,
Mkiukomboa wakati,
komboeni wakati ndugu zanguni kwa ajili ya hiki kitabu. Komboeni wakati kwa ajili ya hiki kitabu. Kwa nini?
kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Kwa maana hizi zama ni za uovu. Mtume ameandika mahali fulani, kizazi hiki ni watu watakaokuwa wamejivuna, watu wakaidi, wasiotaka kusikia neno la Mungu, wenye kujivunia uzima. Wakati huo hawajui kwamba hata uzima wao uko mikononi mwa Mungu aliyetoa kitabu hiki kituongoze. Bwana atuhurumie sana.
Amen.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
bali Bwana asifiwe.
Amen.
Mapenzi ya Bwana kwamba kila andiko lililoko humu lafaa kwa mafundisho. Bwana asifiwe.
Amina.
Utalipokea na kuliamini, lina matumizi yake. Kila andiko lililoko humu litatufundisha kila andiko lililoko humu. Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu hiyo, nabii mwingine Isaya atuambie jambo la mwisho. Isaya sura ya 8 aya ya 20. Isaya 8:20, naye anatushuhudia juu ya hili neno la Mungu.
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
Tunapolitumia hili neno la Mungu, inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa mtu yeyote hawezi akasema sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi, hapana mapambazuko, ni giza totoro.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Sasa inasema tunapotumia kitabu hiki tuende kwa sheria na ushuhuda. Sheria ni nini? Zaburi 19 aya ya 7. Tuende kwa sheria na ushuhuda. Tuangalie, ametuambia sheria na ushuhuda ni mambo gani ambayo tunapotumia kitabu hiki tuende nayo. Sheria ni nini?
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Somaji, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Tunga Zaburi naye anaungana na Isaya kwamba sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi, na ushuhuda wa Bwana. Isaya anasema waende kwa sheria na ushuhuda, na Daudi anasema sheria ni njema, huburudisha nafsi, na ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga maarifa na hekima. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa hii sheria na ushuhuda, sheria huwakilisha neno linalotoka kinywani mwa mfalme. Kila neno la mfalme ni sheria. Ndiyo maana Mungu wetu kama mfalme, neno lake linakuwa ni sheria. Sheria inayotuamuru tufanye nini na sheria inayotukataza tusifanye nini. Ndiyo maana hiki kitabu kwa ufupi ni sheria ya Mungu, mwongozo wa Mungu. Kwa hiyo waende kwa sheria, maana kwa neno la Mungu kama lilivyoandikwa Mwanzo hadi Ufunuo. Na ushuhuda ni nini Isaya aliyousema? Ufunuo 19 aya ya 10.
19 Ufunuo aya ya 10.
Ufunuo 19 aya ya 10.
Neno la Bwana linasema,
Waende kwa sheria na ushuhuda. Sheria ni neno litokalo katika kinywa cha Bwana, na ushuhuda ni nini?
nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Yohana anasema nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mgeni wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Msujudie Mungu,
Msujudie Mungu,
kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Tunachokitafuta katika fungu hili ni kile Isaya amesema waende kwa sheria na ushuhuda. Ushuhuda ni nini? Yohana anakuambia ushuhuda ni roho ya unabii, maana roho ya unabii ndiyo ushuhuda. Maana yake ni kwamba kuna vitabu ambavyo ni vya uvuvio wa kinabii ambavyo vimeandikwa, viko kando ya Biblia, vinatumika kama ushuhuda, vikishuhudia kile ambacho kiko ndani ya maandiko haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana Katika Yohana neno Bwana anasema mambo yote Yesu aliyoyatenda kama yangeandikwa katika kitabu hiki kingekuwa ni kitabu kikubwa kisingebebeka. Ndiyo maana mengine yakawekwa kwenye roho ya unabii. Huo ndio ushuhuda unaoshuhudia yale ambayo yanapatana na neno hili. Tutatumia vitabu vya roho ya unabii kama mashuhudizo ambayo yanasapoti kile kilichoko kwenye neno la Mungu. Roho ya unabii tutaitumia, lakini tutatumia na vitabu vingine kwa ajili ya kujibu hoja na maswali ya watakaouliza, ikiwa yatahitaji vitabu vya dini zingine, maadamu tunavitumia kuthibitisha kile ambacho kimeandikwa katika neno hili na katika vitabu hivyo utakavyovitumia. Bwana asifiwe.
Amina.
Hivyo tunasema hakuna swali lolote la kidini litakalokosa majibu. Wewe kama ni Mbudha, wewe ni Muislamu, ni Muhindu, ni Mkristo katika madhehebu yake yote, swali lolote litajibiwa katika Biblia, litajibiwa na roho ya unabii na litajibiwa na vitabu vingine aidha vya imani yako kuthibitisha kile kilichoandikwa kwenye hicho kitabu na kile kilichoandikwa kwenye hiki kitabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikose mikutano hiyo.
Amina.
Kwa sababu hiyo, aya za mwisho zinatuambia kitabu hiki ni taa ambayo kila mtu atakayekuwa nacho akakiamini hataenda gizani. Bwana asifiwe.
Amina.
Zaburi 119 aya ya 105. Nikupendekezea hata unapoondoka, ondoka ukiamini kwamba ukiwa na maneno ya kitabu hiki wewe huwezi ukaenda gizani kamwe, kwa kuwa neno la Mungu ni taa inayotumulikia ili tusitembee katika giza la uovu tukimkosea Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amina.
119 aya 105 Zaburi.
Neno linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Neno lako e Bwana ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno lako e Bwana ni taa ya miguu yangu. Ndiyo maana tulisoma kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lililoko katika kitabu hiki linafaa kutuongoza, linafaa kutukamilisha katika haki, tukamilike, tufae kupata uzima wa milele. Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu.
Amen.
Jioni ya leo nikupendekezee kitabu hiki kiwe taa, na kwa juma hili hebu njoo, taa hii imeletwa hapa LUSAHUNGA imulike. Sasa tumalize na fungu la Injili, fungu la Injili ambayo linatueleza Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 21. Naposoma fungu hili, naomba ufuatilie msomaji anavyolisoma. Ni fungu lenye swali. Msomaji, Marko 4:21 inasema, akawaambia, mwaonaje watu wa LUSAHUNGA?
Akawaambia, mwaonaje?
Eti waendesha bodaboda mwaonaje? Wachoma mahindi mwaonaje? Wauza parachichi mwaonaje? Na wauza maziwa, eti wenye vibanda mwaonaje? Kuhusu nini? Tupe habari.
Taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni?
Aha. Eti mwaonaje taa? Giza linapoanza, kuna anayechukua taa na kuweka uvunguni mwa kitanda pale nyumbani? Eti mwaonaje taa? Eti hii taa hapa kwa nini waileta hapa pa wazi? Kwa nini wasingeipeleka kule porini kule? Ndio inatuuliza mwaonaje? Ikiwa imejenga hoja, neno lako ni taa ya miguu yangu. Mwaonaje? Kwa kuwa hili neno la Mungu ni taa, taa yafaa iwekwe uvunguni. Msomaji,
Si kuwekwa juu ya kiango?
je, kazi ya taa si kuiweka juu ya kiango? Aha.
Kwa maana hakuna neno lililosirika
Hakuna neno lililositirika au lililo kwenye siri
ila makusudi lije likadhihirika,
ambalo halitadhihirika likawekwa wazi na neno hili,
wala hakuna lililofichwa
wala hakuna lililofichwa
ila makusudi lije likatokea wazi.
ili lije liwekwe wazi. Ndiyo maana nauliza, mwaonaje pale nyumbani ulipotaka kufunga balbu, unapotaka kuweka taa, uliweka uvunguni au chini ya meza? Hapana, uliangalia mahali pazuri, itakapowaka iwashe pote, yumkini hata nyumbani. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwa kuwa neno la Mungu ni taa, maonaje? Ndiyo maana tumeleta hapa katikati Kabisa, ili wanaopita na kuingia kwenye huduma neno limulike, wasiende gizani tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Jioni ya leo nikukaribisha na kukualika ya kwamba kwa siku 7 taa itakuwa inamulika mahali hapa kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Taa tunaileta Lusahunga, njoo taa itumulikie. Jioni ya leo wangapi wanasema?
Mtu.
Jioni ya leo ni wangapi wanasema Bwana wakinijalia akanipatia afya njema nikawa salama, nitatenga muda wa kuwa nakuja kusikiliza neno la Bwana. Hebu punga mkono mahali ulipo, punga mkono mahali ulipo. Haleluya!
Amina.
Bwana akujalie kwa ombi hilo. Kama unapotafuta riziki, akujalie mapema, akupatie hiyo riziki. Ikifika muda wa saa 10 umeshapata maokoto ya familia, halafu uridhike, useme naenda kwenye mkutano wa neno la Mungu, naenda kwenye taa ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Jioni ya leo tunahitaji tumshukuru Mungu kutupatia neno la ufunguzi huu ambao limetutambulisha juu ya kitabu hiki na namna ambavyo lina miiko yake, na tukiizingatia litatuongoza katika uzima wa milele. Sogea tunapohitaji kuomba ombi la pekee la ufunguzi. Tunapofungua lazima tumsihi Bwana ya kwamba tulinde na yule mwovu anaweza kaingiza masumbufu ili nipitwe na hili neno. Tujiweke wakifu. Je, yupo mtu wa namna hiyo? Kama hauko kwenye biashara yako, sogea tuombe. Ukiwa kwenye biashara yako, kama hali hapo, Mungu yeye anaangalia kilichoko moyoni. Yeye anasema utazama hata yaliyoko sirini. Mahali ulipomwambia Mungu, natamani hata kama nitakuwa naendelea kufanya shughuli zangu hapo karibu na hiki kiwanja, neno lako linimulikie, nijue namna nitakavyoenenda katika njia yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale wanaotufuatia katika mitandao ya kijamii, niwakaribishe mahali popote mlipo, ya kwamba neno hili ni taa. Tuko Lusahunga, itakuangazia kokote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Maadamu utafunguka kuamini maneno haya, taa ya Bwana itakuongoza hadi kwenye mapambazuko. Nahitaji kuomba kwa ajili ya ombi la kufunga mikutano hii, tukijiandaa kwa mapumziko, ili ya kwamba kesho tena mnamo masaa ya saa 10 tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kumulikiwa na taa ya neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale mliosogea, kwa kuwa Mungu wetu ni mkuu, hata hivyo uhai wetu, kila tulicho nacho kiko mikononi mwake. Tusiwe na shaka, tumpigie magoti Baba tunapomuomba rehema zake na kibali atuongoze kwa wiki nzima. Nami naenda kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema, mtakatifu na mkamilifu, unayeketi mbinguni, mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Wewe ni Mungu ambaye hufungwi na mazingira. Tunakushukuru kwa namna ambavyo jioni ya siku ya leo ya Jumapili ulijua ya kwamba katika viwanja hivi tutasimama sisi kama watumishi wako ambao tutalileta neno lako tukiliinua kwa watu wa Lusahunga. Na jioni ya leo imekuwa kama ulivyopanga. Mikutano hii tumeifungua na watu wako wamesikia sauti yako, wamesikia utambulisho wa kitabu chako kitakatifu, na wameomba Baba, kwa majaliwa yako walinde na yule mwovu, wapatie riziki yao mapema kila siku. Inapofika muda wa mkutano, wawe tayari kwa ajili ya kusikia neno lako. Na kwa kuwa wamehitaji ombi hilo Baba, ninalileta kwako. Wako na wengine wako kwenye biashara yao, lakini mioyo yao nao pia wana ombi la namna hiyo. Tunaomba kila ombi la mtoto wako ukalipokee na kubariki. Tunaomba utulinde yule mwovu, kama kuna ajali na hatari ambayo ingetupata iepushwe mbali. Lusahunga ikajawa na amani yako Kristo, ili kwa amani hii pando ya neno lako, neno lako likaangaza na kumulika, na watu wakauona utukufu wako, na mwisho wa maisha haya wapate nafasi ya uzima wa milele. Tunaomba kwa ajili ya wajasiriamali wanaofanya shughuli za utafutaji. Baba wa mbinguni, kawabariki. Unapowabariki Mungu wetu, wapatie nafasi pia ya kutumia baraka hiyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba kwa ajili ya vyombo hivi vitakavyotumika kwa wiki nzima kupaza sauti. Baba, tunaomba uvilinde na yule mwovu Shetani, yeye ni muuaji na mharibifu. Tunaomba vikalindwe na malaika wako watakatifu. Tunaomba watumishi wako ambao umetuagiza kutoka Nyakanazi na wengine kutoka hapa Lusahunga. Baba, tunaomba ukatulinde na yule mwovu. Shikilia afya zetu, shikilia uhai wetu. Kwa siku 7 neno lako lilotuagiza tukalitoe kama ulivyokusudia wewe. Asante kwa kuwa hata yale ambayo hatujaomba, ila unajua ni mahitaji yetu, utatujazia, maana sisi ni watoto wako. Tunanyenyekea mbele zako tukiomba katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amina, amina, amina.
Amina.